Tunapoongelea swala zima la uwekezaji, moja ya swali la kwanza kabisa ambalo watu huwa wananiuliza ni kwamba nahitaji kiasi gani nianze kuwekeza kwenye hisa? Nahitaji kiasi gani ili niweze kuwekeza UTT? Ukweli ni kwamba huhitaji kiasi kikubwa kama ambavyo unafikiri au kama ambavyo umekuwa unaaminishwa. Watu wengi sana wamekuwa na kuaminisha kwamba ili uweze kuwa mwekezaji lazima uwe na fedha nyingi sana. Na wengine wamekuwa na kuaminisha kwamba wawekezaji ni watu kutoka nje ya nchi. Kama wewe si mgeni kutoka nje ya nchi, huwezi kuwa mwekezaji. Lakini ngoja leo nikwambie ukweli. Ukweli ni kwamba huhitaji kuwa umetoka nchi za magharibi ili kuwa mwekezaji. Hivyo hivyo ulivyo leo hii na kipato hicho hicho ulicho nacho, unaweza kuwa mwekezaji. Unajua inawezekanaje hili? Ngoja nikuonyeshe. Unaweza kwa mfano ukaanza kuwekeza kwenye mfuko ya UTT. Ukaanza tu na kiasi kidogo sana cha shilingi 10,000 na ukaweza kuendelea mbele kuwekeza zaidi na zaidi kulingana na utakavyokuwa ukipata fedha. Kiasi cha shilingi 10,000 ni kiasi ambacho huhitaji kuwa umetoka nje ya nchi ili uweze kuanza kuwekeza. Tukiachana labda na hilo, kwa mfano tuchukulie umewekeza labda kwenye hisa. Ili kuwekeza kwenye hisa, bei ya hisa of course inategemea na wakati huo ambapo unakuwa unanunua, bei ya sokoni ikoje, na inategemea na aina ya kampuni ambayo unakuwa unanunua. Kuna baadhi ya kampuni bei zake ziko juu, nyingine bei zake ziko chini. Lakini kifupi ni kwamba unaweza kuanza kuwekeza. Kwa mfano sasa hivi nilikuwa nikiangalia baadhi ya kampuni bei yake labda ni shilingi 530, bei zake ni shilingi 1000 na kitu. Manake kwa kawaida kiwango cha chini kabisa cha kununua hisa huwa ni hisa 10. Kwa hiyo kama kampuni bei yake kwenye soko ni shilingi 530, manake wewe unaweza kuanza kununua hisa 10 kwa shilingi 5300. Ukiwa na shilingi kuanzia 6,000, 7,000 tayari wewe ushakuwa mwekezaji. Kwa hiyo ondoa dhana zote ambazo umekuwa ukiambiwa kuhusu uwekezaji kwamba lazima uwe mtu mwenye hela nyingi sana, uwe mtu kutoka nje ya nchi. Hapana. Hivyo hivyo ulivyo leo hii na kipato hicho hicho ulicho nacho sasa hivi unaweza kuwa mwekezaji. By the way, na kitabu kizuri sana kinaitwa Maajabu ya Kuwekeza kwenye Hisa, Hatifungani na Vipande. Hakikisha unapata nakala hiki kitabu na kukipata ni rahisi sana. Tumia namba ya simu 0684 408 755. Gharama ya kitabu ni shilingi 25,000 na utakipata popote pale utakapokuwa nchini Tanzania. Tuwasiliane sasa.